Kutoka NYTV.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi hii ambayo tumekuwa tukimwomba Mungu tuweze kuifikia. Nitangulie kuomba samahani, tuko nyuma ya muda, lakini tunaamini neema ya Mungu itakuwa juu yetu, tutakwenda vizuri. Nimeombwa nifanye kazi moja ya kuwakaribisha wageni wote, wageni waalikwa, wageni wenyeji. Karibu sana kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Asante sana, tunafurahi, tunajua kwamba tulikupa mwaliko. Ninajua, asante, ninamuona Oscar mkandarasi wetu, afya yake haikuwa nzuri lakini amejitahidi kuwepo. Asante sana kwa kuja Mr. Oscar. Ni shukuru, namuona Mheshimiwa Freeman Mbowe, asante sana kwa kufika. Na wageni wengine wote ambao sitawataja, ninajua kwa itifaki wako maaskofu ambao wapo, mchungaji atawakaribisha rasmi. Tujisikie vizuri sana sana, tuamini kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu siku ya leo. Asanteni sana, karibu sana MC, ninaomba tafadhali uweze kuendelea.
Mtazamaji wa NY TV, huyo ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Kinondoni Revival Church, Mchungaji Rogate Zakayo Swai, na ndiye mwenyeji na amepewa nafasi ya kwenda kutambulisha wageni aliowaalika, lakini na wageni wengine ambao wamefika siku hii maalum kabisa na muhimu katika kanisa hili.
Kanisa la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Lakini katikati ya ibada hii pia yupo Mheshimiwa Freeman Mbowe, naye amealikwa mahali hapa.
Amen. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Panga tumeomba kwa muda mrefu, lakini isingaliwezekana kama ni kwa neema hii ambayo Mungu ametujalia kuishi leo. Mheshimiwa mpendwa Baba Askofu Mkuu, ambaye kutokana na sababu zisizozuilika ameshindwa kufika, yuko safarini, lakini kwa neema ya Mungu kubwa sana, kwangu naona ni muujiza kwamba makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God amekanyaga nyayo zile zile na amekuja na moyo ule ule kwa mtangulizi wake askofu mkuu. Na asubuhi ya leo Mungu ametupa askofu mkuu msaidizi au makamu askofu mkuu Mchungaji Dr. Magnus Mhiche, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Naye namtambulisha kwa sababu Mungu amempa kibali cha kuishi leo. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi makubwa sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa neema yake na kwa upendeleo wake. Ametupa rafiki yetu, ndugu yetu sana, mtumishi wa Mungu mahiri sana, katibu wetu mkuu Mheshimiwa Joseph Marwa. Yeye kanisa hili linamfahamu vizuri mno mno mno. Naomba asimame kwa kuwa yeye hata ongea ongea sana. Hebu pungia tu watu, rafiki yetu mpenzi sana. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante kwa kuwepo katibu wangu mkuu. Alafu kwa neema ya Mungu tena Bwana amemjalia kuishi leo rafiki yetu sana, mwenzetu kabisa, mwangalizi wangu mpenzi wa section, Mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo. Asante. Hatuachi hata mara moja, hajawahi kutuacha. Makofi mengi sana kwa huyu baba.
Sana sana sana. Alafu kwa namna isiyokuwa ya kawaida kabisa, kwangu tena naona ni muujiza. Ndugu yangu Lutembeka amekuwa ubongo wangu, amekuwa midomo yangu wa juu na wa chini, amekuwa ulimi wangu, amekuwa kinywa changu, amekuwa mapafu yangu, amekuwa hewa yangu. Ameweza kuniletea mheshimiwa mwenyekiti wa chama kizuri sana miongoni mwa vyama vile vingine vizuri sana hapa nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Naye si mwingine bali ni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Naomba usimame Mheshimiwa Mbowe. Tafadhali usishikwe na kichefuchefu. Maana mahali penye ugomvi wa Yanga na Simba mara nyingine mpaka panachimbika. Huyu mpendwa hajaja hapa kichama. Hapa nilimkaribisha mbunge wangu ambaye ndiye mwenyeji wa eneo letu hili, na yeye ni CCM, kwa sababu ambazo hazizuiliki hatunaye leo. Ni kwa sababu tu ya wigo mpana. Leo kuna sikukuu nyingi mbalimbali za kitaifa, ni Nyerere Day, kuna kuzima mwenge, kuna nini na nini. Ningaliwaletea kabisa hapa Mheshimiwa Chongolo, tunafahamiana kabisa kwa karibu namna hii, lakini next time Mungu akipenda na Chongolo naye atakuwepo. Kwa hiyo wale wengine wa mrengo mwingine wowote, muone tu Mbowe kama mtu ambaye yuko kanisani, nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Amen. Na vyama hivi tunaviombea, si ndio? Tunaomba sana siku moja au siku yoyote CCM na Chadema na Kafu na ile nyingine ya rangi za buluu na nini zile wakae pamoja, wachinje mbuzi, wapeane nyama wale pamoja kama watoto wa baba na mama mmoja. Siasa na upinzani sio vita, si ndio? Tunataka hiyo na tunapenda hiyo na tunatamani hiyo. Pigie Bwana makofi itokee. Niombe sasa ni wakaribishe wachungaji wangu wapenzi ambao nimewakaribisha wako katikati yetu, mchungaji kutoka maeneo yote ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Naona rafiki yangu Mapesa yuko na mke wake yupo, alikuwa anaingia sasa hivi Moshi. Wachungaji wa hapa nyumbani wapo. Naomba wachungaji wote msimame tafadhali. Wote. Aha. Aha, kumbe wako mkono huu. Pongeni wachungaji, wapigeni makofi wachungaji. Ndio. Ndio. Yeah. Asanteni sana wachungaji. Mungu awabariki sana. Alafu tuna msaidizi wa Mheshimiwa Lema. Jina limeniponyoka sijalikariri. Naomba msaidizi wa Mbowe, I'm sorry. Asante. Asante. Asante sana. Baada ya hapo niseme siku ni hii na siku ni hii ambayo Mungu ametupa. Tukae mkao wa kumtumikia Bwana. Bwana Mungu awabariki sana. Karibu mwenyekiti.
Swai, wazee wachache waliobaki kwenye kanisa letu la TAG, na kumbe imewezekana leo akutane na watu kadhaa ambao pengine hajaona siku nyingi. Bishop Swai bila shaka umemwona Mchungaji Cheo, mwangalizi siku hizi. Kwa hiyo tumependelewa kuwa na mwangalizi wa katikati ya mji Masai. Kwa Kisukuma inaitwaje? Haya. Naye ndugu yangu kutoka Same, Mungu akubariki sana. Oh, haleluya. Ubarikiwe sana.
Huyu naye tumetoka mbali. Ugula. Contractor. Asante sana, asante sana. Wahindi kukanyaga mahali hapa tunajisikia vizuri. Zamani tulikuwa hata ni wazungu. Yaani Wahindi hatukuwa tunajua. Asante wazungu waliotutembelea. Mungu awabariki sana. Asante, asante. Na basi baada ya kusema haya, naomba nialike timu inayohusika ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa kamati ambaye hakujitambulisha. Mwenyekiti na msimamizi wa mambo yote haya ni ndugu yetu Rodrick Rutembeka ambaye ataongoza jopo hili na kutueleza mahali tulipofikia. Na baada ya kumaliza tu tutapata wimbo maalum, na kwa jinsi hiyo sasa tutakuwa tunawasikiliza Mass Choir ambayo ina wimbo wa kuhamasisha ujenzi. Baada ya kusema hayo, naomba nikualike.
Angalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.